Bado nipo kwa Azizi Ali jamani, bado nipo kwenye hii gereji Mtume, bado nipo kwenye hii gereji bado naendelea na kipindi changu cha mtaa kwa mtaa.
Haya basi jaribu nini?
Kaka, habari yako?
Ndio saizi.
Salama, uko poa?
Nipo fresh kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu atokea hapo na unaitwa nani?
Mimi natokea hapa hapa tu. Yaani naitwa Said Bakari.
Saidi Bakari, ni sahihi mwanamke kumhudumia mwanaume anayempenda?
Inategemea, ipo sahihi na hamna sahihi vile vile. Inategemea na wewe mwenyewe unajiweka mazingira gani. Huenda mwanaume unapohudumiwa sio kuhudumiwa ubweteke. Unaweza kuhudumiwa ukachukua hela yake na yeye bwana, mimi natafuta msingi, unachukua msingi wake. Unafanyia biashara, ukiona biashara inaenda unamrudishia hela yake. Bwana, hela yako hii hapa chukua. Unaona, wewe unajiendeleza na biashara yake, mradi maelewano tu yanayotakiwa. Lakini sio eti ile unahudumiwa tu na nyumbani unaosha vyombo, ile inakuwa mbaya ile. Haihitajiki.
Sasa anataka ukae nyumbani, yaani akienda akikuja kukute pale ndani, ehe, nguo anakununulia, kodi atalipa, kiatu atakununulia, chakula kipo pale nyumbani, wafanyakazi wanakupikia, wewe utakuwa utulie tu nyumbani.
Kwa hilo hapo kwangu itakuwa ngumu. Haitawezekana.
Kwa nini iwe ngumu kati ndo maisha yanakuwa maisha mazuri hayo, uteseki wala nini?
Mimi si binadamu, inabidi nitembee nini niangalie nje. Niangalie nje kumekuwaje, niangalie hivi na hivi, maisha yanaendaje. Sio eti nikae tu ndani kwa sababu mwanamke ana hela. Hiyo siwezi kukubaliana nayo.
Wewe kiufupi mseleleko utaki.
Sitaki mseleleko, nataka nijitafutie. Alafu na yeye yale na mimi nile. Akitaka niazime yeye. Naweza nikachukua na mimi nikafanya biashara yangu, hata kama hapa hapo nyumbani nipo, lakini nipo maeneo yale yale nafanya biashara zangu. Na yeye afanye biashara, na nitapopata chake tayari nimeshakitimiza, naweza nikamrudishia, bwana, kiasi chako hiki hapa. Unaona, nimesha na mimi najiinua naendeleza maisha yangu.
Kwa hiyo kitu usichotaka ile kuwekwa ndani afanyie kila kitu, lakini kwa mfano akikupa msingi wewe upo tayari, na ukishapata hela yake unarudisha.
Nipo tayari. Kishapata lake namrudishia, bwana, hela yako hii hapa basi. Na mimi najiendeleza na biashara yangu. Kishajiendeleza basi na mimi tena namlea vile vile. Naambia hela yako achana nayo, nakulea mimi. Basi.
Kwa hiyo ukipata mwanamke wa hivyo hutakubali kuishi naye.
Sitakubali, siwezi kuishi naye. Eti nikae ndani siwezi, kwa sababu sisi wanaume lazima tutafute. Ndio tumeambiwa tutakula kwa jasho. Unaona
Unawapa ushauri gani wanaume zako ambao wao wamekubali maisha hayo, wameridhika, wamekaa tu, wanasafishwa kucha nini kila kitu, waletewe na mwanamke, yani kwamba hana shida kuhusu hilo?
Wanaume kama hao kusema kweli, akili zao zinakuwa sio nzuri. Zinakuwa sio mzuri. Hata kama mzuri maono yake, unajua si binadamu kila mtu ana maono yake. Yeye anaweza kuona hivi ndio hivi, na kuna wapo wanaume wengine wana nguvu zao lakini kufanya kazi hawataki. Wanataka wakae nini wale nini wafanye. Hayo maoni ya mtu mwenyewe, jinsi mazingira uliojiwekea. Huenda.
Asante sana.
Shukrani. Kazi njema.
Jamani, kila mmoja na maoni yake, kila mtu anaongea kitu ambacho yeye mwenyewe anajisikia kuongea kwenye akili yake. Kila mmoja na mawazo yake binafsi. Huyu ana mawazo haya, huyu ana mawazo haya, lakini yote kwa yote tuendelee na kipindi, bado hatujamaliza mtaa kwa mtaa. Nipo kwa Azizi Ali hapa, nipo kwenye gereji moja. Nimekuta kakaangu hapa. Kaka, habari yako?
Salama dadangu mzee.
Mzima, uko poa?
Mimi namshukuru Mungu sijui.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Ibra Bakari kutoka Tanga.
Ibra Bakari. Ibra, ni sahihi mwanamke kumhudumia mwanaume anayempenda?
Kwa upande wangu mimi si sahihi.
Kwa upande wako si sahihi?
Si sahihi mwanamke kumhudumia mwanaume anayempenda. Kwa upande wangu mimi binafsi si sahihi.
Sababu zipi ambazo unaona si sahihi?
Mimi sababu ambazo naona si sahihi mwanamke kumhudumia mwanaume, cha kwanza, wewe mwanaume utadharaulika sana kwa mwanamke atakaye kuhudumia, utadharaulika sana, atakudharau na heshima itapungua. Lakini mwanaume ukiwa unamhudumia mwanamke unayempenda, cha kwanza heshima itakuwepo na hamtadharauliana kiurahisi, kutokana amekukuta na uwezo wako. Lakini mwanamke akiwa anakuhudumia atakudharau sana.
Si mnakubaliana?
Hata kama tunakubaliana, Lakini kwa upande wangu mimi naona si sahihi, na mimi yani mimi sitoweza kuhudumiwa na mwanamke.
Unapata mwanamke anakununulia kiatu, tisheti ya kupigisha pamba na kupeleka saluni na kupeleka wapi, wewe ujisikia
Utajisikia raha, lakini kuna wakati ukifika ile raha ulioisikia nyuma itakuja kukurudia. Kwa mimi mwanaume, kwa mimi sitoweza. Dada, sitokubali kuhudumiwa na mwanamke ambaye ananipenda. Sipo tayari.
Wewe ndio uko tayari kuhudumia tu.
Yes, mimi nipo tayari kumhudumia.
Wape ushauri wanaume wenzako ambao wao wanahudumiwa na wanawake japo kidogo wapate, labda inawezekana hawajajua madhara yake.
Madhara yake ndo kama hivyo, itafika stage utadhaulika kwa sababu mwanamke anakuhudumia yeye. Ina maana yeye atakuteka kiakili, kifikra, utadhaulika sana.
Asante sana.
Asante sana naye.
Mama, habari yako?
Salama, mzima kabisa, sijui wewe.
Mzima? Mimi sijambo. Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si jina lako unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Asha Ali Kakuti.
Asha Ali Kakuti. Sawa. Hivi mwanamke anatakiwa kumhudumia mwanaume anayempenda?
Inategemea, kwa sababu kuna mwanaume mwingine ni kwamba yule mwanamke anayetaka amhudumie yuko kwa maslahi, yaani mwanaume anakuwa yuko kwa maslahi kwa yule mwanamke. Kwa hiyo inakuwa kwamba kwa hapo mwanamke inabidi aangalie, inakuwa sio sahihi. Kwa sababu gani? Yule mwanaume anakuwa kuna kitu anakitaka, akikipata kile kitu ni anaondoka. Lakini inaweza ikawa sahihi kwa upande fulani ambapo yule mwanaume labda ameishiwa kwa kipindi fulani, au la ndio kwanza umemkuta lakini hana, ila ana mapenzi ya kweli kwamba labda kuna watoto au la hauna watoto ndio kwanza unaanza naye, ni kwamba yani ana mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo ina maana hata unapomhudumia pale wewe mwenyewe unaangalia kwamba je, huyu mwanaume mimi namhudumia, lakini baadaye kuna nini? So umhudumie tu, umhudumie tu, wengine mpaka wanaacha watoto zao, wanaangalia wanaume tu kwamba yani analewa kwa ule mwanaume mpaka watoto anawasahau. Alafu baadaye yule mwanaume anamwacha solemba, anaanza kulia, wengine wanakufa kwa pressure, wengine wanapata matatizo ya moyo. Umeona kwa sababu gani? Alikuwa anahudumia ambapo hapendi.
Na ni vigumu sana kumgundua mtu ndani ya moyo wake anakupenda au hakupendi, maana wewe ndio unayetoa.
Ni vigumu sana kwa sababu pale atakunyenyekea, yani ataficha makucha yake. Kila utakachokuwa unasema sawa sawa, kumbe kuna kitu anataka kutoka kwako.
Kwa hiyo kwamba wanawake wawe makini na hawa wanaume ambao pia wanawahudumia au kuwasaidia au kuwasupport, ndio kwamba huyu mwanaume anayemhudumia huyu mtu wa aina gani?
Kweli kabisa, kwa sababu isije ikafikia hatua wanawake wengi wanapata pressure, wengine wanakufa kwa sababu hiyo, kwa sababu inakuwa yani kama vile unaacha watoto wako yatima kwa sababu ya kitu ambacho kilikuwa hakina faida kwako.
Unawapa ushauri gani wanawake ambao wanafanya mambo kama au wanaume ambao wanakuwa wanalelewa, matokeo yake wanawafanyia kitu kibaya wanawake ambao wanawabeba?
Mi ushauri wangu kwa upande wa wanaume, kama huyu mwanamke wewe humtaki, hauna nia naye, kwa nini usitafute basi huyu mwanamke ambaye wewe unaona unampenda afu anacho? Kwa sababu huyu mwanamke utamwacha kwenye matatizo. Ndiyo kwamba wewe hutopata hasara, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi pia, unachuma dhambi, hutopata baraka hata huko unakokwenda.
Ni kweli.
Ila kwa upande wa wanawake wenzangu waangalie, kwa sababu gani? Usifurahishe tu moyo wako alafu ukapata matatizo baadaye.
Asante sana mama.
Asante.
Haya jamani, nadhani mmesikiliza ushauri. Ehe, tusifurahishe nafsi zetu, muda mwingine tuangalie pia mazingira. Yaani kwa sababu moyo wako unataka hivyo ndo unafanya hivyo hivyo. Hapana, lazima tuangalie mazingira ambayo tunafanyia. Wewe mwanaume unayemhudumia na yeye, je, anakupenda au ndo unaamua kumhudumia tu wewe kujitoa?